Ule mama ana coordinate hii kitu.
Ujio wa homa Corona umeathiri sekta nyingi nchini na kusababisha watu wengi kupoteza ajira, huku biashara nyingi zikilazimika kufungwa. Katika kaunti ya Lamu hali si shwari, kwani wakazi wengi hapa wanategemea biashara ya usafiri wa mashua ili kutoka na kuingia kisiwani Lamu.
Biashara sasa hii tumeanguka kiasi kikubwa sana zaidi, kwa sababu tulikuwa tunapakia abiria 9, sasa hii tunaweza kupakia abiria 6 ambao tunapata 1200. Katika hizo 1200 ukitoa mafuta lita 5 huwa mafuta yenyewe 650, umebakiwa na kipato kidogo. Sasa huwezi kumpa tajiri ama ukule wewe.
Vijana wengi hapa wakiathirika kwa njia moja au nyingine, hasa kutokana na ukosefu wa watalii.
Kusema kweli, biashara yetu imetuumiza sana, imetuathiri, na kulingana na sahihi hivi ilivyo, mwezi huu wa Oktoba ni high season, ni wakati wa kupata pesa nyingi kwa sababu ya watalii kuwa wamejaa. Lakini cha kusikitisha, utakuta sahihi hapa twatamani watalii hakuna kwa sababu ya Corona kuiweko hapa. Kwa hivyo tunasikitika, tunapata maisha, lakini si mapato ya kuturidhisha, ni mapato ya kupata cha leo leo, kesho unahangaika mengine.
Kinyume na ilivyokuwa hapo awali kabla ya janga la Corona kubisha hodi, wengi kutoka mataifa ya nje ni muhali kupatikana sehemu hizi.
Wakija kutoka Nairobi tunawapata angalau kidogo kidogo, tunapata mapato madogo, lakini sio yale ya kuridhisha kama watalii, kwa sababu wageni wa Nairobi wanatupatia kazi, lakini sizo zile original, kwa sababu tunasikitika ndugu zetu wa kibara huwa mambo kama hii snorkeling wa hawaendi kwa sababu hawajui kuswim. Unaona kama kutembea tembea mbali, lakini tunashukuru wanatupatia kazi.
Licha ya wao kuzingatia sheria za kudhibiti msambao wa Corona. Hata hivyo, wanaomba watalii wa ndani wa nchi kujitokeza na kuzuru kisiwani hicho angalau waendelee kupata riziki japo kidogo, kwani vijana wengi na wazee wametegemea usafiri wa majini kama kitega uchumi.
Kitambo ilikuwa kazi hapa hakuna, makapteni wenyewe kwa wenyewe siku hizi imekuwa ni vita, abiria, kila abiria akija yani bei, pesa pia hana. Umeona sasa kila mmoja yani anakuambia pesa hana hana, na sisi wenyewe kazi imeshuka kulingana na vile kitambo ilikuwa pesa ni nyingi, sasa hii kazi imeshuka. Wazungu walikuwa wakija airport, tunaenda airport na boti zetu tunawabeba, tunajua tunapata riski yetu kutokana na wao, lakini pia hakuna watalii. Hasa ni sisi kwa sisi. Airport siku hizi hata ukienda upate abiria.
Mariana Mule, K24 saa 1, Nairobi.